Yes, mambo yanazidi kuwa ya moto, mambo yanazidi kuwa baraa bwana, na wabongo wanakwambia bongo utanyimwa chakula tu na sio umbea. Sasa leo hii bwana, niko hapa kukusanua umbea fulani hivi ambao sasa hivi umekuwa unashika headline huko mitandaoni, na kila mtu ama kila mdau sasa hivi anazungumzia swala hili tu, swala ambalo limekuwa la moto kiasi kwamba kila mtu sasa hivi masikio, akili yake na kichwa chake anapelekea katika swala hili. Sasa hili swala bwana liko la moto sasa hivi na kila kitu bwana sasa hivi kimetambulika ama kimewekwa wazi, kwa sababu tunatambua bwana kwamba kuwa hakuna kitu kinachojificha katika dunia hii. Kila kitu kitawekwa wazi ama kila kitu kitakuwa sawa pale ambapo tu wakati wake utakapofikia. Kwa hiyo jambo la Hamisa Mobetto bwana Diamond Platnumz limeshika hayati ama limeshika mbio ama linakaribia kufika tamati, kwa sababu sasa hivi sasa kila mtu anakwenda kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa niko hapa kukusanua ama kukupatia umbea wote ambao unaendelea juu ya swala hili, lakini kabla sijakupatia ama kukusanua, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari ama na umbea wa moto kama huu ambao nakwenda kukupatia sasa hivi. Yes, tunatambua bwana ama tunakumbuka kwamba kwa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz bwana ni mtu na mzazi mwenzie, ama ni watu ambao wameshazaa huko nyuma, walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo sasa hivi bwana kuna habari zinasambaa ama kuna taarifa zinaenea huko mitandaoni kwamba kwa Hamisa Mobetto bwana ni mjamzito na huo ujauzito bwana ni wa Diamond Platnumz. Of course inafikirisha ama inashangaza, inawezekanaje huu ujauzito ukawa Diamond Platnumz, kwa sababu tunatambua kwamba kwa Hamisa Mobetto bwana ameolewa na Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye alikuwa anacheza hapo Yanga. Sasa inawezekanaje leo hii bwana Diamond Platnumz akawa amempatia ujauzito Hamisa Mobetto? Na kawaida ya Afrika ama kawaida ya Tanzania bwana, kitanda akizai haramu. Lakini bwana za chini chini inasemekana wawili hawa huenda wakawa wamekutana huko nyuma. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi habari zote zinasambaa kwamba kwa huu ujauzito bwana ni wa kaka mkubwa ama ni wa bro wetu Simba la Masimba Dangote. Lakini hii yote bwana haifanyi Diamond Platnumz bwana aache kufanya mambo yake, hata kama skendo zinakuwa zinaendelea kama hivyo, still yeye yuko na mambo yake, anaendelea kupambana. Lakini watu wengi wanaongelea mahusiano yake na Zuchu. Kwa nini this time yamekuwa kama vile yanaronga ronga ama yanakwenda mwenendo ambao sio mzuri? Na ndio maana watu wengi hufika mbali zaidi na kusema Diamond ana mahusiano mengine, na wengine huwa na kufikia kuhisihisi kama hivyo kwamba kwa Diamond bwana ana mahusiano na Hamisa Mobetto. So habari zipo kama hivyo sasa hivi bwana, na kila kitu kitawekwa wazi hapo baadaye. Kwa hiyo ili uwe wa kwanza na usipitwe na hizi taarifa, basi subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele. See you till next time.